Halmashauri ya wilaya ya Bukombe yafanya tamasha la kuhamasisha zoezi la sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022. Tamasha hilo limefanyika katika wilaya ya Bukombe mkoani Geita likihudhuriwa na viongozi wa vyama na serikali. Awali ya yote, akitoa ujumbe wa sensa, mratibu wa sensa wa wilaya ya Bukombe Silvia Rwehabura amewaeleza wananchi wa Bukombe vitu vitakavyotakiwa wakati wa zoezi la sensa litakapoanza.
Usiku huo wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8, watu wote mtatakiwa kuhesabiwa, wakuu wa kaya wote watahusika. Lakini zoezi hilo litafanyika mfululizo kwa siku 6. Baada ya hapo itatokea zoezi la kuhesabu majengo ambayo itafanyika kwa muda wa siku 3. Ndio maana sensa inaitwa ni sensa ya zoezi la watu na makazi. Kwa hiyo kaya, tunajua maana ya kaya ni kwamba ni watu wanaoishi sehemu moja na kula pamoja, ndio maana ya kaya. Kwa hiyo wakuu wa kaya wote, kama mkuu wa kaya atakuwa yupo, atatakiwa kuacha mtu ambaye ataweza kutoa taarifa za msingi. Vitu vifuatavyo vinatakiwa viandaliwe. Iwapo mkuu wa kaya ataondoka kwenye eneo ambayo atakuwa yupo, atakaye kuwepo wakati wa kutoa taarifa hizo, nyaraka kama vitambulisho vya NIDA, vyeti vya kuzaliwa, namba ya nyumba, namba ya mita ya umeme, vyote vinatakiwa viwepo ili kumrahisishia yule karani atakayefika wakati huo kuchukua taarifa hizo. Kwa hiyo tuombe mtoe ushirikiano, lakini ni vema wakuu wa kaya wakawepo wenyewe, labda kwa dharura. Kwa hiyo niombe niendelee kuhamasisha zoezi hili, ni muhimu. Tutakapopata takwimu hizo ambazo ni sahihi, ndio tutaweza kupanga mipango yetu ya maendeleo, ndio tutaweza kuona tunaweza kutengenezewa barabara, tunaweza kupata vyumba vya madarasa, tunaweza kupata zahanati, tunaweza kupata nishati za umeme sehemu ambako umeme haupo. Kwa hiyo tuombe mtoe ushirikiano ili tuweze kupata takwimu ambazo ni sahihi. Rai yangu nyingine, msifiche watu wenye ulemavu. Wote wanatakiwa kuhesabiwa, wote taarifa zao zinatakiwa zichukuliwe ili kusudi tuweze kupata takwimu za msingi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba, akiwa ndiye mgeni rasmi katika tamasha hilo, amewaonya watu ambao watakaofanya vitendo vya kukwamisha zoezi la sensa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Naomba nitumie nafasi hii kusema maendeleo yanaweza yakaendelea kupatikana kwa kasi kubwa kama tutaendelea kutambuana, tuko wangapi kwenye kata, tuko wangapi kwenye kijiji, tuko wangapi kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Na mwisho kabisa niwaombe, zoezi hili linapoendelea, naomba niwasihi sana, kwenye kila jambo jema huwa wanaweza wakapatikana watu wachache wa kupotosha. Serikali iko makini na serikali imejipanga kwa ukaribu zaidi kuona kila yoyote atakaye amua yeye mwenyewe utafuta namna ya kupotosha zoezi hili la sensa, tutachukua hatua pale pale, hatutachukua hatua kwa kusubiri. Kwa hiyo niwatake ndugu zangu, tuunge mkono zoezi hili na kila mmoja ashiriki kwa kikamilifu, kila mmoja ajitahidi kabisa kuhakikisha kwamba anafanikisha zoezi hili ili tuweze kutambuana kwa uhakika kwamba tuko watu kiasi gani kwenye wilaya yetu.
Dr. Mashaka Biteko, mbunge wa jimbo la Bukombe, amehudhuria tamasha hilo, naye ameongea na wananchi wa Bukombe na kuwahamasisha kujitokeza kuhesabiwa ili kukamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022.
Sensa oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Saidi Nkumba oye! La kwanza, tarehe 23 wote tujitokeze kuhesabiwa. La pili, kila baba wa kaya uwepo nyumbani tarehe hiyo ili usimamie zoezi la kuhesabiwa kwa watu kwenye kaya yako. La tatu, kila mmoja amkumbushe mwenziwe siku hiyo tuweze kuhesabiwa. Ninyi mnafahamu kuwa wilaya yetu pamoja na mambo mengine kuna maeneo bado tuko nyuma kimaendeleo.
Ili maendeleo hayo yaweze kutafsiriwa kwa urahisi, ni lazima ijulikane kuna watu wangapi wamekaa maeneo gani na maendeleo ya namna gani yanatakiwa kupelekwa kwao. Uwezekano huo hauwezi kufikiwa mpaka watu wote wamehesabiwa. Kwa hiyo niwaombe watu wema wa Bukombe, wakina mama kwa akina baba, wakina dada kwa akina kaka, wote siku ya tarehe 23 tunapoanza zoezi la sensa tujitokeze wote kwa kuhesabiwa.
Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, mimi ni Jonas Rafael wa Mohab TV.